Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Leo katika ofisi zetu za Simamia TV tumetembelewa na wageni ambao ni wasanii kutoka katika kundi la Ngara Sanaa Group. Hawa ni waigizaji, lakini kwa upande mwingine pia wana uwezo wa kucheza na kufanya vitu vingine kama hivyo ambavyo vinahusiana na sanaa, lakini pia wana uwezo wa kucheza ngoma za asili. Lakini natamani niweze kuzungumza nao mawili matatu, isiwe tu kuja kutembelea ofisi yetu ya Simamia, bali tuweze kujua vile vitu ambavyo wanavifanya. Ni kazi gani kubwa ambazo umeshiriki mpaka sasa hivi unasema kwamba kwa kazi hii ni the best?
Okay. Mimi nilikuwa ndani ya kundi la Ngara Sanaa Group. Nimecheza movie ya Sarafina part 1, part 2, lakini pia nilikuwa na washiriki wenzangu wa kundi ambalo kundi hilo lilikuwa liko chini ya uongozi wa kundi, lakini pia na mimi nilikuwa ni mhusika mkuu ndani ya movie hizo. Ndio.
Na pengine ukiangalia kwa kipindi ambacho umekuwa katika sanaa ukilinganisha na kikundi ambacho umekuwepo, mafanikio yake yakoje?
Kwa kweli mkuu, mambo mengine mimi siwezi kuwa msemaji sana, maana lilikuwa ni kundi ambalo lina uongozi wake, lina katiba, lina taratibu na kanuni za kundi. Lakini pia kwa upande wangu mimi, kwa maslahi yangu binafsi, naweza nikasema ni hafifu sana, hayalingani na kazi niliyokwisha kufanya.
Tukiangalia katika wilaya ya Ngara, masuala ya sanaa ni masuala ambayo ni kama hayakupewa kipaumbele kipindi hicho cha nyuma, na sasa hivi tunaona kidogo wasanii mmeanza kuamka kufanya movie, kufanya muziki na sanaa nyinginezo. Unadhani kwamba kwa kipindi hiki sanaa katika wilaya hii ya Ngara inachukuliwaje, kwa maana ya kwamba uongozi wa serikali, lakini pia wale ambao ni hadhira wenu ambao wanafuatilia kazi za sanaa?
Asante sana kwa swali lako zuri, ndugu mwandishi wa habari. Automatically sanaa ni kazi kama kazi nyingine, lakini sema kwa wilaya Ngara hususan mkoa wa Kagera limedhoofishwa na mazingira. Kwa mazingira sisi tunaoishi na yale tuliyokulia, swala la sanaa linachukuliwa kama vile ni swala la kipuuzi. Lakini kwa kuondoa hofu tu, wale wakubwa wetu na wazazi wetu wachukulie kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine, kama mtu anavyoweza kuamka akaenda shuleni akiwa ni mwalimu akafundisha watoto na wakafanikiwa.
Na kuna vijana wengine ambao wanatamani kujiunga na sanaa lakini pengine hawajui waanzie wapi na wapo katika wilaya ya Ngara.
Sanaa kuianzisha ni kuwa na utayari. Kuingia kwenye sanaa ni kuwa na utayari, kuweka malengo mbele, ujiwekee tu, uondoe kwamba ile hali ya kwamba sanaa sio kazi. Uachane na yale mawazo mgando ya watu wale waliokwisha kututangulia, kwa sababu kwa wilaya ya Ngara na mkoa wa Kagera huwa sanaa inadhoofishwa na wale watu ambao walitutangulia sisi, ambao ni wakubwa zetu, hususan wazazi, wazee, mababu zetu, ukiachilia mbali na mataifa ambayo yamekwisha kuendelea, wao wanatambua sanaa ni kazi. Lakini sasa kwa mazingira yetu sisi wanachukulia kama vile sanaa sio kazi. Sanaa sio kundi la wahuni, sanaa ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo tukiungana, tukakubaliana, tukaweka mipango thabiti na mikakati mizuri, tunaweza kufanya sanaa na tukafanikiwa kama wasanii wengine, hususan kama Nigeria, Hollywood, tunaweza tukafika mbali sana kwa sanaa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Tajiri wa Majina, Fukara wa Fedha, au Waziri wa Huruma na Mambo ya Ghafla, maarufu Ndimbo. Mimi msanii ninayetokea kwenye kundi la Ngara Sanaa Group, na kazi zangu huwa ni uigizaji na vile vile hata kudansi naweza.
Una muda gani katika sanaa hiyo ya uigizaji na kucheza?
Upande wa uigizaji ni siku nyingi sana, kwa sababu hata kabla sijajiunga na kundi hili nilikuwa mwigizaji kwenye maeneo mbalimbali, hususan kwenye ugeni, kwenye harusi, kwenye matamasha ya kanisani nilikuwa na.
Una umri gani na unawezaje kucheza na halikuwa unaonekana umri wako umeenda kidogo, kilomita zimesoma?
Umri nilionao wa kuzaliwa Lakini kwa umri wa uigizaji labda tuseme ni kuanzia miaka 7.
Ya, sasa tukirudi kwenye kucheza, unawezaje kucheza na halikuwa kilomita inaonekana imesoma?
Nasema labda rudia.
Kwenye kucheza unawezaje kucheza na halikuwa inaonekana umri umekwenda?
Hiyo ni kazi kutoka damu. Hiyo hata kama una miaka 100, kama ni kazi kutoka moyoni na kutoka damu, unaweza kwa muda wote unaotakiwa.
Na pengine ni changamoto gani ambazo huwa unazipitia unapokuwa katika shughuli zako hizo?
Ndugu mtangazaji, changamoto ninazoziona labda kwenye kundi labda tuseme ni muda mwingi huu tunaotumia katika maigizo, lakini maslahi yanakuwa ni kidogo.
Na mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Goodluck Christopher, na tumeweza kuzungumza na wasanii hawa wawili kutoka katika kundi la Ngara Sanaa Group, na umesikia yale ambayo wameweza kuyazungumza. Mimi sina la kuongeza, lakini nikukumbushe tu kwamba unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV. Asante sana.